إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، tukiendelea katika hutuba yetu ya mwisho na kuhitimisha kuhusiana na suala zima la ma'tam, aqwalu ulama ash-shafi'iyya fi al-ma'tam, kauli za wanachuoni wa ash-shafi'iyya kuhusiana na suala zima la matanga. Ibadallah, leo tunaanza kufungua na maneno ya Imam Ibn Hajar Al-Haytami Al-Makki rahimahullahu ta'ala, المتوفى سنة 74 و900 من الهجرة النبوية. Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami Al-Makki ni mwanachuoni mkubwa sana katika karne ya 10 ambaye amefariki mwaka 974 Hijria. Na katika kauli zote za wanachuoni wa Shafi'iyya au madhhabi ya Shafi'iyya, kwa wale wenye kufuatilia watajua kuwa kauli za mwisho za wanachuoni imma zitarudi kwa al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami Al-Makki au itarudi kauli hiyo kwa Shihabuddin Ar-Ramli. Bas, wanachuoni wawili peke yao. Hawa ndio wanachuoni min al-mutaakhirin, wanachuoni waliokuja baadaye baada wale al-mutaqaddimun, wanachuoni wa Shafi'iyya. Hawa ndio kauli zao zinazoangaliwa na ndio kauli tegemezi katika madhhabi ya Shafi'iyya katika karne za mwisho. Hawa ndio kauli zao zinarejewa. Shihabuddin Ar-Ramli, kadhalika al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami Al-Makki, yeye katika kitabu chake Tuhfatul Muhtaj Sharh al-Minhaj akisherehesha kitabu cha Minhaj at-Talibin cha al-Imam An-Nawawi, kwa sababu kitabu hichi kimeshereheshwa na wanachuoni wengi wa Shafi'iyya, kwa sababu ni kitabu mu'tamad katika madhhabi ya Shafi'iyya. Kadhalika kitabu hichi amekisherehesha al-Imam Al-Khatib Ash-Shirbini kama tulivyotaja katika hutuba iliyotangulia katika Mughni al-Muhtaj, na kadhalika kimeshereheshwa na mwanawe Shihabuddin ambayo imeitwa Nihayatul Muhtaj. Kwa ni kitabu maarufu kikubwa. Sasa yeye katika Tuhfatul Muhtaj alipokuwa akisherehesha Minhaj at-Talibin cha al-Imam An-Nawawi akasema hivi: wama u'tida min ja'li ahli al-mayyit ta'aman liyad'u an-nas alayhi bid'atun makruhatun kaijabatihim lidhalik. Amesema maneno haya katika fil mujallad thalith, katika juzuu ya 3 sahfa 7 wa 200, karatasi ya 207. Maneno hayo utakwenda kuyakuta katika Tuhfatul Muhtaj. Hata kama una kitabu, mambo yamerahisishwa saizi. Rejea katika Google, andika tu yale maneno ambayo tutasoma, yatakuja yote.
Au ingia katika Maktabatu Shamila utayakuta maneno haya. Sasa yeye anasema wama utida, na yale ambayo yamezoeleka, na yale ambayo yamezoeleka, min ja'ali ahli almayyit ta'aman, kujalia na kufanya wale wafiwa waliofuliwa watu wa maiti chakula baada ya kufariki kwake, liyad'u an-nas alayhi, ili kwa ajili wawaite watu waje katika chakula hicho, wale chakula hicho katika matanga, bid'atun makruhatun, jambo hilo ni uzushi, tena ni jambo lenye kuchukizwa. Kadhalika akaendelea akasema kaijabatihim bidhalik, kadhalika vile vile kama kuwaitikia wao katika jambo hilo, wakikualika nawe pia unaingia katika jambo hilo, linaingia katika ubidaa na katika uzushi. Huyu ni mwanachuoni mkubwa sana katika madhhabi ya Shafi'ia, tena tegemezi katika hizi karne za mwisho, ambao kama nilivyoelezea kauli yake ima itachukuliwa kauli ya Ibn Hajar al-Haytami al-Makki al-Shafi'i au kauli ya Shihabuddin ar-Ramli al-Shafi'i, asema hivyo katika Tuhfatul Muhtaj. Kadhalika al-Imam Ash-Sharawani rahimahullahu ta'ala fi al-Hashia, yeye alipokuja kukifanyia taaliki fupi fupi, ndio hashia. Hashia ni hivi vitabu ambavyo vinaandikwa sharhi fupi fupi sana, al-hawashi. Yeye alipokuja katika hashia tu Tuhfatul Muhtaj akasema hivi, wa qawluhu bid'atun makruhatun, na kauli ya Sheikh aliposema bid'atun makruha, al-Imam Ibn Hajar al-Haytami, ibaratu shaykhina bid'atun ghayru mustahabbatin bal tahrum. Anasema ibaratu shaykhina, maelezo ya shekhe wetu aliposema bid'atun makruha, maana yake bid'atun ghayru mustahabba, ni bid'a, ni uzushi ambao haupendekezwi kwa Muislamu kufanya jambo hilo la matanga, bal tahrum, bali ni haramu, jambo hilo linakuwa haramu. Kwa hao ukiangalia ni wanachuoni wakubwa tegemezi katika madhhabi ya Shafi'ia, na kauli zao ni tegemezi zinarejewa katika vitabu vyao, lakini watu wamefumba macho mkisha tuhuma hii wakasema hawa wanaopinga matanga na hitima ni mawahabi vikanzo. Urongo, ni wanachuoni wenu wenyewe wa madhhabi ya Shafi'ia. Ndio maana sisi tunachukua kauli zao na kuzifanyia kazi na kwenda katika misimamo ile ile ambao wamepita wao, ambao ni as-salafu salih, wema waliotangulia. Kwa Ibn Hajar al-Haytami al-Makki al-Shafi'i katika Tuhfatul Muhtaj, ghafara Allahu lahu wa rahimah, Allah msamehe makosa yake na mrehemu. Hayo ndio maneno yake, wala hakuna lolote lilozidishwa, bali ni yale yale ambayo wamekarrir al-Imam Shafi'i na kadhalika amekarrir al-Imam an-Nawawi na wengineo katika wanachuoni ambao tumewataja katika hutuba zilizotangulia. Wala si maneno kuwa ni mawahabi wanapinga matanga, si kweli, urongo, kadhib, bali ni wanachuoni wakubwa tegemezi katika madhhabi ya Shafi'ia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya utangulizi huo kumtaja al-Imam Ibn Hajar al-Haytami al-Makki, hebu tuangalie sasa wanachuoni wetu wa Sharq Afrika, yani Afrika Mashariki, wao wanasemaje? Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi kama alivyotaja katika hutuba zilizotangulia katika kitabu chake Bid'ah, na nimekuja nacho katika hutuba na nitakisoma ndani yake. Huyu ilikuwa chief kadhi katika nchi ya Kenya, na hata hapa alihudumu katika nchi ya Zanzibar, kisha akaondoka kutokana na mambo mengine ambayo watu wengi wanafahamu historia yake. Katika karatasi ya 27 kitabu ambacho amekiandika kwa lugha ya Kiswahili Bid'a, na kuna chapa tofauti tofauti, anasema alipokuwa akielezea bid'a hii, asema chakula kinachopelekwa msikitini siku tatu za matanga, ama kuita watu kuja kula nyumbani siku za matanga, umetajwa ubidaa wake katika vitabu vyetu vyote, kwa sababu huyu alikuwa ni mshafi naye. Vimetajwa katika vitabu vyetu vyote vya dini kama sahifa nambari 115 ya Siraj al-Wahhaj, ambayo nilitaja kauli hii ya Imam Al-Ghamrawi Al-Shafi'i Al-Misri Al-Azhari, ambayo yeye alikuwa katika karne iliyotangulia.
Ametaja kauli hii, anasema Sheikh Abdullah Saleh Farsi katika As-Sirajul Wahaj sharh ya Minhajul Talibin, na kauli hii tulitaja katika hutuba iliyopita. Imeandika hivi: wa amma islahu ahli almayyit ta'aman, amenukuu kwa Kiarabu hapo, wa jam'u an-nas alayhi fa bid'atun. Na kauli hii tulitaja katika hutuba iliyotangulia katika As-Sirajul Wahaj. Kisha akasema Sheikh Abdullah Saleh Farsi, Allah mrehemu na msamehe makosa yake huko aliko, bali katika vitabu vingine kama sahifa 145 ya juzuu ya pili ya I'anatu Talibin. Hichi ni kitabu cha mmoja katika wanachuoni wakubwa madhhabi ya Shafi'ia ambaye akiitwa Al-Allama Al-Imam Abu Bakr Al-Mashhur bi Bakri, ndo mashuhuri wake, Ibn Muhammad Ad-Dimyati Ash-Shafi'i Al-Makki. Huyu yeye alikifanyia hawashi, alifanya hashia ya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in ni kitabu maarufu, mashafi wengi wako nacho kitabu hichi. Ilikuwa anakifanyia hashia kupitia taaliki fupi fupi, maelezo fupi fupi. Anasema yeye katika kitabu hicho imetaja uharamu wa kufanya haya, bali na hashia nyingine, alhawashi nyingine nyingi sana zimetaja uharamu wa haya na kuwa lazima yazuiliwe masuala haya ya matanga. Haya ni maneno ya Sheikh Abdalla Saleh Farsi katika kitabu chake hichi amekiandika kwa lugha ya Kiswahili, Bid'a juzuu 27, rejea utaona, na inapatikana katika maktaba nyingi ya vitabu. Mwanachuoni mwingine kwa kumalizia khutba ni al-Imam al-Sheikh Al-Amin ibn Ali Al-Mazrui. Huyu alikuwa katika nchi ya Kenya. Katika kitabu Hidayatul Atfal, ni kitabu maarufu ambacho katika hii miji yetu hizi madarisi zote kinasomeshwa kitabu hichi, mashekhe wanakifundisha, na hata ukiangalia chapa yake ni ile ile chapa ya zamani, chapa ya India. Yeye Hidayatul Atfal kila mmoja anakifahamu, ambaye ameandika masuala ya tauhidi, sira nabawiyya, kadhalika na fiqh. Na huyu nilikuwa ni Mshafi'i, na mnajua historia yake. Sheikh Al-Amin Ali Al-Mazrui, mmoja katika wajukuu zake walikufa karibuni katika nchi ya London. Anasema ma yanfa'u al-mayyit, Allah mrehemu, katika karatasi ya 43, yale ambayo yenye kumfaa maiti. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu, pindi anapofariki mwanadamu amali yake inakatika, haiko tena. Fala yanfa'uhu min amali an-nasi siwa ad-du'a lahu, fala yanfa'uhu, haimnufaishi maiti huyo, min amali nnasi, katika matendo ya wanadamu watu, siwa du'a lahu, isipokuwa kumwombea dua yeye huyo maiti. Kisha akaendelea, watasadduqi anhu, na kumtolea sadaka maiti huyo. Wa amma qira'atu alqur'ani lahu, ama kumsomea yeye Qur'ani maiti huyo. Wajtima'u nnasi lidhalik thalathata ayami, na watu kuketi kwa jambo hilo la matanga na khitma siku tatu fil masaji, katika misikiti. Fadhalika lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo hajalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sahabatu, wala masahaba min ba'dihi, baada yake yeye. Wa amma lijtima'u ahli almayyit, ama kujikusanya watu wafiwa wa maiti, fi mahallin wahidin, katika sehemu moja, liyaqsidahum almu'azzur, ili wawakusudie wao wale wenye kuwapa pole, wakakaa pengine katika hema au katika nyumba au katika msikiti. Wasan'uhum at'ama linnasi, na kujifanyia kwao chakula kwa ajili ya watu. Fabid'atun qabihatun, jambo hilo ni bid'a tena mbaya sana. Haya ni maneno ya nani? Al-Imam Al-Amin ibn Ali Al-Mazrui, Hidayatul Atfal, kitabu ambacho tunasomesha katika hizi madarisi zetu, ambao wao wajifanya ni mashafi na wao kuwapa tuhuma watu, nye mawahabi, mawahabi, mwapinga matanga, mwapinga matanga na hitma. Haya, ilikuwaje tena? Si kitabu chenu hichi au munzuliwa? Mbona mwakisomesha? Mbona ametaja al-Imam Al-Amin ibn Ali Al-Mazrui kwa ile jambo halifai? Sasa wahabi watoka wapi? Ona ni wahabi. Kisha akasema wayahrumu ittikhadhu at-ta'ami lin-nisa, kadhalika ni haramu kufanya chakula wanawake fil buyuti, katika majumba, wajtima'uhunna, na kujikusanya wanawake fi ayami al-ma'tami athalatha, katika yale masiku ya matanga siku tatu ni haramu. Wakadhalika yahrumu al-buka biraf'i sauti, mpaka mwisho. Kisha akasema wal afdal, ililo bora zaidi, Li ahli almayyit, kwa wale wafiwa, baada dafni, baada ya kushazika, an yansarifu, watawanyike, waondoke, waende huko, liashghalihim, katika mashughuli yao, waman sadafahu, na yoyote atakayempata katika wale waliofuliwa masokoni au sehemu nyingine, azahu, atampa pole huko huko, wala si lazima wakae pahali wakusanyike. Haya ni maneno ya Al-Amin ibn Ali Al-Mazrui katika Hidayatul Atfal. Kwa hiyo utaona ni propaganda tu na maneno ya uongo, hakuna chochote cha ukweli ndani yake. Kusema ati ni vikanzu, ni asiji mawahabi wapinga matanga na hitima, si kweli, urongo. Ukisoma kauli za wanachuoni wote wa Shafi'i wanapinga jambo hili, jambo baya, na wanasema ni bid'a. Hata vitabu ambavyo vinasomwa, kauli ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi, kadhalika kauli ya Sheikh Al-Amin ibn Ali Al-Mazrui, na kuna wanachuoni tele kama alivyosema Sheikh Abdullah Saleh Farsi katika Hawashi, ukizirejea utaona uharamu wa jambo hili, bali ni bid'a baya sana. Lakini wanasema Swahili, ukitaka muua paka mpe jina baya. Ukitaka kumuua paka mpe jina baya. Sijui anakula kitoweo huyu, sijui anaiba samaki, uanze kumpiga marungu. Lakini uhalisia jambo la matanga limepingwa na wanachuoni wao wa Kishafi, wala si wanachuoni wa Kiwahabi. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuweni makini, dini yetu ni thamani kuliko kitu chochote. Usikubali kuchezewa akili yako, wala usikubali kuambiwa watu wale vijana wanapotosha watu. Hivi vitabu nimekuja navyo na vinapatikana, ukitaka nunua, jisomee, utaona ukweli. Ni mambo yote kupoteza muda, kupoteza pesa za kupoteza pesa, hakuna chochote cha faida wanachopata, bali wanapata madhambi na hasara katika dunia yao. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.